Usajili na kuchukua bima, jambo ambalo limewapelekea wao kukosa.
Ikiwemo vyombo vya kusafirisha watalii, vyombo vya kubeba abiria, sawia na matukio yote yale baharini vipate kusaidika kutoka kwa serikali. Ni hali ambayo imepelekea shirika la bima nchini kufika Lamu na kuwa na mkutano na wadau wa masuala ya bahari ambao ni wenye vyombo vya baharini, ikiwemo madereva kujadiliana na wao, ikiwemo pia viongozi wa serikali kujadiliana na wao kuhusiana na swala la kuchukua bima hii.
La kwanza ni kwamba katika sheria za Kenya, bima kwa chombo cha usafirishaji, especially third party, ni cha lazima. Kwa hivyo tumekuja kuambia ya kwamba ya kwanza na la muhimu ni kwamba inafaa wawe na bima, na iwe ni bima yenye iko valid, eh? Na wajue kwamba ukiwa na bima lazima wakuwe na stakabadhi fulani ambazo zinafaa wakuwe nazo, na kama ni wale wa mabaharia pia tunawaambia nini nafaa wafanye ndio waweze kupata bima. Na hasa umuhimu wa bima ni ile ya kukurudisha katika ile hali ulikuwa before upate hadhara yoyote. Kwa hivyo ni kuwakinga na ajali, kuwakinga na kupelekwa kotini, kuambiwa kulipa, na ile hali bima inaweza kulipia mambo kama hayo.
Ni jambo la kusikitisha kwamba wengi wetu ambao tunafanya biashara hizi za usafiri baharini, wengi wetu bado hatuja embrace mambo ya compliance, haswa hapa Lamu. Chombo mwanzo kinatakana kwamba kiwe registered, na kuwa registered madhumuni yake ni kwamba wewe mwenye chombo na chombo kile muweze kuhusanishwa, yani iweze kutambulika kwamba chombo hiki ni cha fulani.
Beta kwanza waelimishwe nini umuhimu wa kwa kuinsure vyombo vao. Baada ya kuonyeshwa umuhimu wake, ndio hapo sasa waweze kuambiwa namna gani wataweza kukaa. Jambo lingine ambalo kwamba nataka kusaidia zaidi ni kwamba watu waweze kufahamu kwamba watu wetu sio wakaidi wa kuheshimu sheria ama kufuata sheria, lakini kisheria ama kikatiba ya nchi ni kwamba kwanza wananchi wapasa kufahamishwa, kisha ndio sheria itekelezwe. Ikiwa hawana ufahamu wa kuinsure vyombo vao, watainshua vipi? Kwa hivyo hilo ni muhimu sana walijue. Jambo lingine ni ambalo kama niliomba kulipendekeza kwa serikali, wasichukuliwe watu wetu hatua wakati kwa kuwa wao hawana ufahamu wa jambo. Sababu mara nyingi wakishikwa wanapelekwa makotini, wanafungwa, wanafanywa hivi, na kumbe hata hawajui kamwe sababu ni nini, na kumbe sababu ni insurance, na wao hawana elimu kabisa juu.
Na himizo limetolewa kwa wadau walio na vyombo vya baharini vinavyoendeleza shughuli za uchukuzi kuona kwamba wanachukua bima kadhalika na kusajiliwa ili viweze kutambulikana katika taifa la Kenya, ikizingatiwa uchukuzi mkubwa katika kaunti ya Lamu ni uchukuzi.